Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Naona shuhuda. Kuna shuhuda? Ah, Mike, ya safi. Haleluya, shuhuda. Njoo, njoo shuhuda, una shuhuda wenzetu, njoo. Njoo hata hiyo nani hiyo si kitu mbele ya shuhuda za Mungu. Njoo, njoo, njoo. Mwingine mwenye shuhuda, wewe una shuhuda. Wako watu watano. Mmoja yule pale atakuja tu piga kidanda, piga kinani keyboard. Karibu kwa zoezi la shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine wa kumshukuru Mungu. Amena. Mungu wetu anapendezwa na shukrani. Bwana asifiwe sana. Tutaanza na baba hapa, atatuambia Mungu amekutendea nini katika mwaka huu 2025. Karibu baba.
Damu ya Yesu, uzima wangu. Hakika nimeuona mkono wa Bwana. Kwa kipindi cha hichi cha 2025, kwa kweli nilipitia kwenye changamoto ya kupata kutokuwa na afya njema na maradhi, lakini namshukuru Mungu kwa kupitia mtumishi wetu na Blood of Jesus Power International Ministry na Mungu mwenyewe nimeuona mkono wake na nimepona na najisikia vizuri sasa kiafya na naendelea vizuri kutokana na wauguzi madaktari wanavyosema. Na vile vile napenda kutoa shuhuda nyingine ya pili kwamba alikuja mtumishi wa Mungu nyumbani kwetu kutusalimu. Sasa nikawa nasema kwamba joto limezidi na nini, kutakuwa kuna joto kubwa na hali ya hewa si nzuri. Sasa mtumishi wa Mungu akatoa unabii mbele yangu mimi na mke wangu hapa, akasema kutakuwa na mvua kuanzia kesho, tena mvua kubwa sana ya kutisha. Na hakika kweli kesho yake ile mvua ilikuwa kubwa, sio ya kutisha kuleta maangamizi, bali ilikuwa mvua ilionyesha ya kutosha, na tulikuwa tuna shida ya upungufu wa maji, na kesho yake hayo hiyo maji yakaanza kuwa mengi na kutoka, na tukapata maji. Tunamshukuru Mungu kwa ujasiri uliotokea na neno la Mungu la kinabii lililotendeka, na ikawa hivyo na ikakamilika. Tunamshukuru Bwana Yesu.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa ushuhuda huu. Mungu akubariki sana baba.
Amen.
Endelea kung'ang'ania mahala hapa.
Amen.
Mahali hapa kuna Mungu halisi kabisa.
Hallelujah.
Mungu anayetenda, Mungu anayefungua watu.
Amen.
Mungu akubariki sana. Tumshangilie Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, uzima wangu.
Uzima wangu, damu ya Yesu.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa kuwa mume wangu amepona. Alikuwa na hali ambayo sio nzuri sana, lakini baada ya kuwasiliana sana na mtumishi wa Mungu, na pia saa nyingine namwambia kunywa tu maji, yaani tunaona kama utani, lakini akinywa maji labda ya uvuguvugu na nini anapona.
Amina.
Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo bado masaa machache sana tuweze kuona mwaka mwingine. Kuona mwaka ni neema ya Mungu.
Amina.
Na uzuri sana tumekuja wote hapa. Kila mtu aliyokuja hapa amshukuru Mungu sana kwa kuwepo nyumbani kwa Bwana. Maana inaweza ikawa hiyo dakika ni unyakuo, utanyakuliwa ulioko hapa.
Amina.
Maana umeacha usingizi ukavalu siku ambayo Mungu anaileta kwako mwaka mwingine. Hiyo ni heshima kubwa sana. Ya pia mwaka huu ulikuwa na shida nyingi sana, matatizo mengi kama mnavyoyajua, lakini namshukuru Mungu kwetu sisi kwa familia ya Blood of Jesus Power hakukupatikana na tatizo lolote, kwa sababu baba alikuwa anatuambia msitoke, na kweli hatutoki. Nunueni vitu, tunanunua vitu. Maana kuna waliokufa kwa kwenda tu dukani kununua maji, lakini sisi tuliambiwa msifanye hiki, tunafanya hivyo, hatukukaidi na tukatoka salama. Tunamshukuru.
Amina, amina.
Pia kazini kuna wakati unakuwa na shida na saa nyingine kunakuwa na labda hamna hela, lakini mtumishi wa Mungu anasema usiwe na wasiwasi.
Mshangilie Mungu.
Ukikaa kidogo anaweza kukuambia wiki hii mnapata hela. Kweli tunapata. Na unakuta sijui kabisa hata hilo dokezo lilianzaje, unakuta unapata hela. Kwa hiyo namshukuru sana kwa mambo mengi ambayo baba amesema katika madhabahu hii kwamba kutakuwa na hiki kinatokea, kunakuwa na hiki kunatokea. Kwa hiyo tunaamini sana Blood of Jesus Power, kuna nguvu za Mungu, ndio sababu tunatoka mbali kabisa Mbezi Beach huko. Miaka huu ni watano tupo naye mpaka leo. Akihama huku sisi tuko naye, hatusikilizi maneno ya watu. Tunasonga mbele na tutazidi kusonga mbele. Mwaka huu unavyoisha tutaendelea kusonga mbele mpaka kieleweke.
Amina.
Namshukuru Mungu pia alishiriki sana mtumishi wa Mungu katika hii madhabahu ya Blood of Jesus Power kufaulisha watoto wangu shuleni. Kuna mmoja wakati wanafanya interview ya kuingia chuo, mmoja akakosa na watoto wangu ni mapacha. Kwa kweli tulikuwa na hali ngumu sana. Mtumishi wa Mungu akawatamkia, huyu atachaguliwa second selection. Kweli alichaguliwa na wako shule moja, wanaendelea vizuri. Leo hawakuweza kuja kwa sababu wanajiandaa na mtihani, wako kwenye mtihani. Namshukuru sana Mungu kwa hii madhabahu. Pia tumeugua sana, tumeugua mara hiki mara hiki mara hiki. Anachokuambia mtumishi wa Mungu, usiende hospitali kabla hujawasiliana na madhabahuni. Kwa hiyo tunaambia baba tunaumwa, anasema tu wewe kunywa maji ya moto, twanga tangawizi. Kwa kweli saa nyingine tunakaidi, tunaenda hospitali. Mara nyingi sana nimekaidi, namshukuru Mungu. Ninaenda hospitali baada ya kuambiwa usiende, naenda nakuta siumwi chochote. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Blood of Jesus Power. Na Mungu ambariki mtumishi wa Mungu aendelee kukua zaidi na zaidi na zaidi bila kukata tamaa. Amen.
Amina. Nashukuru kwa ushuhuda. Mshangilie Yesu. Mama karibu.
Damu ya Yesu,
Uzima wangu
uzima wangu.
damu ya Yesu.
Kuna mwimbaji anasema haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Haleluya!
Amen.
Mimi naweza kusema yani mkono wa Mungu umenibeba.
Amina.
Kwa kweli ni mkono wa Mungu umenibeba. Sina cha kujivuna, sina cha kujisifu, ni mkono wa Mungu umenibeba. Ndio maana hata leo niko mahali hapa. Ndio hata leo ninacho cha kumwambia Mungu asante. Ninamwambia Mungu asante kwa sababu mkono wake umenibeba. Umenibeba kwenye maeneo mengi. Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ya Blood of Jesus. Pia namshukuru sana Baba. Kwa kweli Mungu amemtumia sana. Mkono wa Mungu umenibeba, lakini kupitia baba yetu kwenye madhabahu hii Mungu amekuwa akimtumia baba.
Amina.
Wakati mwingine unapita kwenye nyakati ngumu, nyakati yani ambazo zinakuwa ni ngumu sana, lakini unashangaa baba anaweza akakutafuta akakwambia, uko wapi mwanangu? Uko wapi mtoto wangu? Wakati mwingine anachofanya anakwambia hicho unachotaka kufanya hicho sicho, hicho hapana, usifanye hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana baba, ana neno la hekima, Baba anakupa neno la maarifa pale ambapo unaona hapa haiwezekani, lakini atakwambia hapa inawezekana.
Amen.
Hiki unatakiwa ufanye hiki, hiki unatakiwa uende hivi, fanya hivi. Kwa kweli namshukuru sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji kupitia madhabahu hii. Nimemwona Mungu ameweza kuniponya, ameniponya katika hali mbalimbali.
Amina.
Nyakati ngumu nilizokuwa nikipitia, wakati mwingine nilikuwa wakati nafanya masomo yangu nikawa hata kusoma nashindwa kwa kukaa, na wakati mwingine nasoma huko nikiwa nimelala, kwa sababu hapa nilikuwa na shida eneo hili la kwenye kiuno. Kwa hiyo naweza nikashika daftari huko nikiwa nimelala nasoma. Lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Mungu katika kipindi chochote akaweza kunihudumia kupitia madhabahu hii, hata nikaweza kufanikisha kile ambacho Mungu alitaka nikifanya. Namshukuru Mungu alinifanikisha vizuri kwenye masomo yangu, pia niliweza kufanikiwa kwa kiwango kizuri, niliweza kufaulu.
Amina. Mshangilie Bwana Yesu.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ufaulu mzuri ambao sikutegemea.
Amina, amen.
Ni mkono wa Mungu umenibeba kama nilivyosema.
Amen.
Vile vile nimekuwa wakati mwingine sina kitu kabisa, lakini Baba anaweza kukwambia siku fulani utapata fedha. Na kweli vile vile hapo kutamkia, unashangaa tu muujiza unatendeka, unapokea fedha. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Sijawahi kukosa, sijawahi kulala njaa, sijawahi kukosa kitu cha kumtolea Mungu. Kile ambacho ni Mungu anachonijalia na kuniwezesha naweza kufanya kwa ajili ya madhabahu, naweza kufanya kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mungu ni mwema kwa kweli, namshukuru na kumtukuza sana.
Amina.
Nashukuru pia hata kwa ajili ya maombi, amekuwa Baba akituhamasisha kwenye maombi. Kuna maombi ya usiku tulikuwa tunaomba na familia ya Mzee Nimpa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tunaunganika kwa pamoja mpaka tumeweza kujifunza maneno ya Mungu, tumeweza kujifunza sala ya malaika mlinzi. Kwa hiyo hilo naitumiaga sana wakati wote siku hizi, nikiamka, wanataka kutoka, naomba sala ya malaika mlinzi kwa sababu Baba ametufundisha hilo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza niseme neno moja tu kwamba ili uyaone matunda lazima uvumilie.
Amina.
Ili upate kuvuna lazima ulime, alafu uoteshe, upalilie, na kama hata mvua zitakataa itabidi umwagilie, uweke mbolea. Hicho kipindi chote hicho ni uvumilivu, ndipo uweze kupata mavuno sahihi. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli niseme tu kwamba nina ushuhuda mmoja kwamba Mungu anatenda.
Amen.
Mungu anaonekana, sio kwa macho ya damu na nyama uone Mungu kasimama, kwa matendo yake makuu. Haleluya.
Amen.
Anatutendea mengi, anafanya. Ukimuita anaitika.
Amen.
Ukimuomba aje kwako atakuja. Atakuja kwa njia yote tu, na tutakiwa kuwa ni mvumilivu. Sasa wanadamu tuna tabia ya kutokuvumilia. Jumapili hii utanikuta kwa Herman, Blood of Jesus Power. Jumapili ijayo utanikuta kwa Mwamposa. Jumapili ijayo utanikuta Lutheran. Jumapili ile nyingine si wapi. Sasa Mungu anaweza akasubiri, ulikuja ukamuita hapa na akakuona. Anafikiri utarudi Jumapili ijayo aachilie baraka kupitia pale alipokuona. Jumapili ile uko sehemu nyingine. Mungu hafanyi hivyo. Haleluya. Mungu anataka uvumilie sehemu moja uweze kupata baraka zako.
Amen.
Mungu anafanya kwenye madhabahu, anafanya, ni kweli tumemwona Bwana kwa kiwango kikubwa. 2025 ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana, unajikuta unapata kidogo kidogo chakula cha kunywa, siku inapita. Unatamani kupata zaidi, haitokei. Unatamani kupata sawa na mahitaji ulionayo, haitokei. Lakini Mungu akafanya njia, tukajikuta mwaka umepita. 2025 ilikuwa na majanga mengi, magonjwa, taabu, kulikuwa na mauchaguzi yenye vishindo vikubwa vya matatizo. Lakini wewe ni nani Mungu amekuvusha? Mimi nina kila sababu ya kusema Mungu amenivusha na familia yangu, ndugu zangu wote tuko hai. Kuna watu wanalia, wamepoteza watoto, wamepoteza waume, wamepoteza mama zao, wamepoteza ndugu zao, lakini sisi tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante.
Amina. Amina.
Kwa sababu ninaikumbuka tarehe moja ambayo mtumishi wa Mungu alisema kwamba uchaguzi utakuwa mgumu sana, na uchaguzi huu Mungu amekwisha hamua juu ya uchaguzi huo. Kwa hiyo alituambia anaiona bendera ya Tanzania ikiwa inapepea na nusu ikakatika, basi ilipokatika ikawa nyeusi upande mmoja. Akasema ninataka kuambia. Siku hiyo aliapa, huwa haapagi kwa sababu Biblia inasema usiape. Aligusa ardhi akasema ambacho Mungu ameamua hakitabadilika. Ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 8 2025, ilikuwa saa 7:23. Alisema hivi, naona giza haitaisha wiki tatu. Ninaona bendera inapepea na itakatika na ikawa nyeusi nusu na nusu ina rangi. Upande wa ishara hii bendera ni giza na nusu ni mgawanyiko. Kwanza kutakuwa na mgawanyiko na pili kutakuwa na vifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliposema hapo wana Blood of Jesus Power, tulianza kujiandaa.
Amen.
Tukajua kabisa yatatokea. Nakumbuka tarehe 28 nilikuwa Morogoro, nikamwambia mimi naondoka zangu kwangu, maana linaweza likatokea timu hii. Wifi yangu alicheka, nikamwambia inakuja. Akaniambia hamna kitu, nikamwambia labda Morogoro, lakini mvua inakuja. Hiyo mvua ni mbaya. Kwa hiyo nikarudi nikawa kwangu. Tumeamka asubuhi, lakini saa 5 tu tulianza kusikia vishindo vibaya sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tuliambiwa watu wote wa Blood of Jesus Power walijiandaa, walinunua chakula, walinunua nini, waliweka ndani. Sasa wale ambao walikuwa hawajajiandaa makanisa mengine, ndio hiyo mtu katoka kaenda kununua maji, kafa. Katoka kaenda kununua vocha, kafa. Katoka kaenda dukani, kafa. Katoka kafanya nini, kafa. Lakini je, una bahati gani? Una furaha gani? Huko kwenye madhabahu unajulishwa fanya hichi, fanya kile. Andaeni chakula, alisema andaeni chakula, mweke ndani na siku hiyo msitoke. Usitoke hata kwenda kupiga kura usitoke. Alitusisitiza sana na kweli tulifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemwona Mungu kwa kiwango kikubwa. Wanasema kuna lugha moja Kichaga wanasema kwa muoga hawalii. Haleluya.
Amen.
Kwa muoga hawalii. Kweli alipotuambia basi tulijificha ndani, hatujalia. Walijidai majasiri walilia, wengine walipita uchochoroni kama mwanangu Neli kule alipita uchochoroni mpaka akajikuta anakaribia alale kwa watu. Lakini sisi tulikuwa tunajua ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Hata Jumapili iliyopita ile kabla ya tarehe 9 akasema naomba niwaambie kitu. Kama mmenunua vyakula mmechemka. Kama mmenunua manyanya mmechemka. Kama mmenunua nini mmechemka. Hakutakuwa na maandamano. Haleluya.
Amen.
Mimi na mamangu huyo hapo katikati tulishangaa. Tukasema hiyo kitu haiwezekani. Watu wamejipanga hivi, maandamano yapo. Akasema nimesema hayatakuwepo. Kwa hiyo kuweni na amani na shughuli ziendelee.
Amen.
Ilikuwaje jamani? Hakukuwa na maandamano. Piga vigelegele kwa Bwana.
Shangilie Bwana Yesu.
Unapojulishwa kitu kabla, unamwambia Mungu asante. Haleluya.
Amen.
Unapojulishwa kitu kabla, unamwambia Mungu asante. Huo ni ushuhuda wa pili. Ametoa shuhuda nyingi, alitoa nabii nyingi ambazo nikisema nielezee hatutamaliza. Alisema pia ufaulu wa form 6 na darasa la 7 hautakuwa mzuri. Wa darasa la 7 umetoka na tumeona asilimia kubwa ni C. Haleluya.
Amen.
Alisema anaona barabara zikifungwa. Hiyo alisema pia tutakuwa lockdown, alisema na lockdown ilikuwepo. Haleluya.
Amen.
Alisema anaona watu kupotea na watu wamepotea kweli. Alisema mapepo yatakumba watu. Hilo nalo pia limetokea hapo katika hiyo vurugu, fujo nyingi zimetokea. Alitoa pia unabii huko nyuma magorofa matatu kuanguka. Yaani gorofa moja itaanguka na itasababisha mengine mawili kupata shida. Hilo lilitokea Kariakoo na mliona. Alielezea moto kuwaka na ulitokea Kariakoo, alisema na nyaraka muhimu zitaungua katika hilo gorofa na lilitokea. Haleluya.
Amen.
Nataka kupewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hiyo, ninaomba niseme neno moja tu.
Amen.
Nilikuwa mwaka 2004 nilikuwa karibu sana na Mwamposa. Huyo Mwamposa unayemuona wewe leo ambaye ana watu zaidi ya maelfu leo wamejazana mpaka kule uwanjani. Kumuona unamuona kwenye TV au unamuona kwa kuchungulia. Mimi nishakunywa naye chai. Nishakaa naye tena, nikatuma houseboy akaenda kumpokea barabarani. Sikwenda mimi. Haleluya.
Amen.
Akamleta nyumbani. Tukanywa wote chai, tukaongea, tukafanya nini.
Je, niulize swali, leo mimi naweza kukutana naye kirahisi hivi? Haiwezekani. Lakini nilikuwa nakaa naye, nasafiri naenda Morogoro, anakuja kwenye basi ananiombea, ananishika mikono pale dirishani ananiombea, wakati wa basi za Islam. Haleluya. Leo hazipo.
Amen.
Sasa huyo huyo ndio Mwamposa leo, labda anione kwa mbali tu pale karibu madhabahuni umeenda na atakukonyeza tu kwa jicho kwamba amekuona, lakini hata kukaribia ni ngumu. Sasa tuna mtumishi wa Mungu yuko karibu kabisa na wewe. Mungu kampa karama ya kuona, ya kukujulisha yajayo, ya kukusaidia kwenye maombi, ya kukuambia matatizo yako, lakini leo tunanusa, tunakimbia. Haleluya.
Amen.
Niliwahi kuambiwa na mchungaji mmoja ambaye hana wivu, anakuruhusu kwenda popote. Akaniambia nikuombe kitu mwanangu, unasali wapi Dar es Salaam? Nikamwambia naendaga kwa Mwamposa. Akaniambia hapana, tafuta madhabahu ndogo ndogo yenye watu wachache, pale ndio utamuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Naomba nikutie moyo kwamba madhabahu unaiona ni chache, kuna siku utakuja hutaweza kumuona mtumishi Herman kwa karibu. Haleluya.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Hutamuona, atakuwa kama Mwamposa kakako. Nimekuambia ni 2004, ni miaka mingapi? Leo huwezi kumuona kwa karibu. Ukisogea kwenye gari yake panalindwa, ukisogea ana maaskari wa kutosha. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu watamvuta vuta nguo, watamchania, kuna watu watafanya hivi. Yesu mwenyewe alivutwa nguo. Itakuwa mtumishi ambaye ana maono. Basi miaka ijayo au mwaka, hata kesho tu, huu mwaka tunaoanza leo, unaweza ukashangaa huyu mtumishi usimuone kwa karibu. Kwa hiyo sasa hivi nikushauri na nikuambie, jitahidi kuwa karibu naye ili ile dhahabu iliyokuwepo iambukizwe na yeye. Elisha alimfuata Elia akamwambia, ninataka ulicho nacho. Akamwambia utaambulia vazi. Haleluya.
Amen.
Aliambulia vazi. Sasa tuwe karibu na huyu mtumishi. Nikwambie tu ukweli ni kwamba utamchukulia poa kwa sababu unamuona yuko tu kawaida, dogo dogo, wa kawaida sana. Ukitegemea ukiongea kwenye simu utaenda kukutana na mtumishi mkubwa. Hapana, ndio huyo huyo. Mungu angalie. Mungu anachoangalia ni utii alionao mbele yake. Haleluya.
Amen.
Utii alionao mbele yake. Wengine tunakosa utii. Mungu anaongea na sisi lakini nusu saa hatutii kile tunachoambiwa. Leo asubuhi nilikuwa chumbani nikasikia omba. Nikaingia bafuni nikaoga, nitaomba. Nikafanya hichi nitaomba. Nikajikuta nimesahau, nikakuja kukumbuka niko jikoni napika, nikarudi chumbani nikaenda kuomba. Lakini baba unaweza ukamkuta kakaa mahali ukamuongelesha asijiguse, ukamuongelesha asifanye chochote, ni kwa sababu anaisikia sauti ya Mungu ndani yake. Utii. Haleluya.
Amen.
Utii. Baada ya kusema hilo, niseme tu Mungu ametutendea mengi kwa mwaka 2025 na tuna kila sababu ya kumshukuru kwa upendo mkuu aliyotutendea. Huo ni ushuhuda pekee ninaweza kukuambia. Mimi amenishauri mambo mengi, mimi amenitolea ushuhuda kwa mambo mengi ya kifamilia, ya nini, yani ni mengi sana. Lakini unaweza ukasema labda mbona hichi hakijatokea? Ninaamini kila kitu ni kwa majira na wakati wake. Amen.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Karibu kaka kwa shuhuda.
Nina ushuhuda sio mrefu sana, ni mfupi, lakini ni ushuhuda ambao ni wa nguvu sana. Haleluya.
Amen.
Nina mdogo wangu yupo mkoani. Imepita wiki moja alikuwa anaumwa. Kuna ndoto fulani aliota usiku. Alipoota ile ndoto, kuna mtu alimgusa kichwa. Kwa baada ya hapo kugusa kichwa, alianza kuumwa kichwa. Kwa hiyo alipoamka asubuhi, hata kuamka alishindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akawa amemjulisha mama, mama hakuwepo nyumbani. Mama akanipigia simu, ndugu yako ana shida moja mbili tatu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikampigia baba, baba alikuwa yupo nyumbani, alitoka. Nikampigia simu, nikamuunganisha na huyo mdogo wangu, nikamwambia amuelezee mtumishi. Akawa anamuelezea ni kwamba ni ndoto aliota. Alipoota ile ndoto, kuna mtu alimshika kichwa. Alipomshika tu kichwa, alianza kuumwa. Kwa hiyo alipoumwa hadi asubuhi, kuamka ilikuwa ni shida, yani ilikuwa hawezi kuongea, hawezi kuamka. Dada yake alikuwa anambeba, anampeleka, anamrudisha.
Lakini nilipompigia baba akamwelekeza, akamwambia atoe maji pale, akayaombea, akayatakasa yale maji, akamwambia amnyweshe. Baada ya hapo baba akamfanyia maombi. Alipomfanyia maombi, haijapita hata dakika 5 alianza kuongea mwenyewe.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Amen. Kwa kweli ni ushuhuda ambao ulinifanya, yani ulinigusa sana, kwa sababu Mungu aliyoko mahali hapa sio Mungu wa mchezo mchezo.
Amina.
Haleluya. Unaweza ukaona kuna watu wachache sana, lakini Mungu aliyoko mahali hapa ni Mungu mkubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo akawa anaongea, alianza kuongea pia, alianza kucheka. Nikawa namuuliza ilikuwaje kwaje, akawa ananielezea pale. Akawa anaongea kabisa hadi kutembea, akaamka, akaendelea. Mtumishi alipomaliza akakata simu. Baadaye nimekaa kama dakika chache, akanipigia tena simu, alikuwa anacheka kabisa. Nilifurahi sana moyoni. Lakini baada ya hapo baba akiwa anamuombea, baba alimwambia ilibaki siku tatu, ilibaki siku tatu afariki. Lakini baba alipomwombea haijapita hata dakika 5 alipona.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Tumshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mafuta ya Blood of Jesus. Haleluya. 2025 Mungu ametenda mengi kwa watu wake mahala hapa. Bwana asifiwe. Mungu wetu anakwambia katika waraka wa Yohana 3 sura ya kwanza mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo na nafsi yako. Haleluya. Mungu wetu anataka 2026 uingie kwa kishindo. Haleluya. Ufanikiwe katika mambo yote kama hawa walivyofanikiwa 2025. Mungu wetu anataka 2026 ukawe mwaka wa baraka kwako, ukafanikiwe, ukastawi, ukainuliwe, ukawe kichwa wala si mkia. Hauna budi kung'ang'ania mahala hapa, hauna budi kung'ang'ania, maana kuna mambo makubwa Mungu anaenda kufanya kupitia madhabahu hii ya Blood of Jesus Power Ministry. Ng'ang'ania mahala hapa, haijalishi kuna mazingira gani, lakini Mungu anaenda kufanya njia. Kaa vizuri mahala hapa, umsikilize Mungu anasema nini. Uende katika kipindi Mungu anachokupa maelekezo. Ukitii utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anaweza akakupigia simu akwambia kuna hiki na hiki, fanye hiki. Ni wakati wa Mungu wa kumsikiliza na kutii. Bwana asifiwe. Ni nafasi adimu sana kuwa na mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta kama huyu. Bwana asifiwe. Ambaye anaweza akakutamkia na vitu vikaenda kufanyika. Bwana asifiwe. Huna budi kung'ang'ania na kuheshimu mafuta haya. Ninakwambia 2026 utakuwa ni mwaka wa tofauti katika maisha yako. Watu watakuja kukushangaa. Utafanikiwa kwa namna isiyokuwa kawaida. Bwana asifiwe. Ng'ang'ania mahala hapa, shikilia Yesu, utamuona Yesu akifanya kazi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Kwa heshima kubwa ninamkaribisha mpakwa mafuta mtumishi wa Mungu Herman. Karibu baba. Tumshangilie Bwana Yesu, mtumishi wa Mungu hapa.
Pigie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu. Mimi leo sio mzungumzaji sana. Kama umefurahia shuhuda na wewe unataka shuhuda kesho ionekane kwenye maisha yako, mpigie Yesu makofi. Askofu Mupepe Dek, naye huyu askofu naye ana shuhuda. Amen, sema shuhuda. Kama askofu naye anatoa shuhuda, wewe ni nani? Amina. Kama mchungaji wa Mungu, mtumishi wa Mungu, karibu papa.
Anasema na yeye ana shuhuda ya mahali hapa, anataka kumshukuru Mungu. Hem, tumpigie Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Yesu. Sema Yesu mtenda miujiza. Karibu kwa shuhuda. Asante.
Damu ya Yesu uzima wangu. Amen. Kabla sijaongea nitaimba kadogo. Nitaimba kadogo. Sababu kale kanyimbo katatupeleka sehemu fulani hivi, kusudi ushuhuda wangu usikie vizuri ambao nimeuona hapa. Haleluya. Kwa msalaba nimepata kuacha njia ya mauti, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu ule yanichukua siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuwa na ushuhuda hapa ya ajabu. Sema ya ajabu. Hii ushuhuda yangu sijui kama kila mtu anaweza akafikia vile wala kuipata jinsi mimi nilivyoipata. Nilikuja Tanzania niko peke yangu. Nikakaa hapa nikatulia. Baadaye nikakutanana na mpakali wa mafuta wa Bwana. Kuna mtu tu aliniunganisha na wengi waliniona siku nilikuja mgeni kabisa. Huyu baba akanipokea. Aliponipokea akaniambia leta vijana wako. Nikawaita toka Kongo wakakuja wakatulia kule. Siku waliingia kwenye ibada hapa, baba akawaambia kamateni hii mafuta. Haleluya. Hii itawasaidia kuwalinda, kuwatunza na kuwapigania vita ambayo iko mbele yenu. Hatukujua ni vita gani na tukuelewa ni vita gani. Nikamwambia watoto mjichunge, msitembee ovyo ovyo, msiguse cha mtu, msizungumze na wasichana, msifanye kitu kusudi unabii usiwatimilikie hako. Na kila kuamka wanapakaa mafuta. Mama, baba tupatie mafuta, wanapakaa mafuta. Kila kuamka wanapakaa mafuta. Kila kuamka wanapakaa mafuta. Nikapata mkutano ya kwenda Singida. Kwa ule muda ambao mkuniona nikatoka nikaenda Singida. Hii tu mimi kutoka hivi, nilitoka hiyo mnaita Alhamisi, mnaita ilikuwa siku ya tano.
Jumatano.
Siku ya tano tu, siku ya tatu ndio Alhamisi. Natoka naenda, inafika Jumapili usiku saa 5 za usiku kama saa hii, maaskari wanakuja wanazingira nyumba. Tulikuwa kwenye upango tu kama hivi, wakabisha bisha bisha bisha, vijana wakafungua kuangalia kikosi kikubwa cha maaskari. Mmoja akakumbuka mafuta yetu, wakachukua mafuta yao wakajipaka, wakarudia wakaanza kuzungumza. Hesabu hesabu, kagua nyumba, fanya kila kitu, angalia kila kitu. Dokumenti wanazo, lakini zimeshamaliza muda, zime expire.
Basi tunawapeleka. Wakamwambia mtupatie milioni 5 tutawaachilia. Waliomba milioni 5 wakashukia milioni 3, wakashukia milioni 2, wakashukia milioni 1, wakashukia 500,000, zikakosekana, hazipo. Tukampigia baba, wakanipigia mimi kwenye nilikuwa. Na mimi nikampigia baba. Akaniambia siachana na hilo. Mungu atatenda. Wewe tulia, uwe na roho baridi. Milioni malaki hatuvikose, lakini achana, tulia. Niko Singida hapa nitulie. Watu 6 wapeleke na ule mdogo ule Songa ule mdogo ule mapacha ule. Naye walimpeleka. Basi nikatoka Singida nikakuja hapa. Nikaanza kuwatafuta, sijui mahali walipowapeleka. Nikasikia mtu mmoja anakuja kuniambia ni askari, maana tulitafuta. Akasema waliwapeleka wote Stakishari. Stakishari. Basi tukajaribu kwenda kutafuta Stakishari, wakawachukua wakapeleka mpaka posta, hii posta ya pili, immigration, wakawaweka hapo. Mchana wanashinda pale, usiku wanaenda lala kwenye jela kubwa, na walibakia pale. Nilizunguka Tanzania mzima nitafute msaada. Kila mtu ananiambia wale kuwapata na kuomba kazi, wale kuwapata na kuomba kazi. Wakaniambia utatoa milioni 12, kila mtu mlipie milioni mbili mbili, na wako watu 6, kila mtu mlipie milioni mbili mbili. Nikampigia baba, nikamwambia mzee, sikiliza habari, watoto huko nasikia milioni 12 nitaitoa wapi? Hapa maisha ni magumu, shida. Akaniambia mchungaji, tulia, Mungu atafanya. Sema kweli? Asema Mungu atafanya. Akaniambia alikuwa siku ya ngapi? Jumapili. Akaniambia njoo. Nikakuja hapa, nimeshafika hapa. Nimeshafika hapa. Sio mama, umeniona? Siku hii akasema natangaza kuachiliwa huru ya wale watoto. Na mtawaona na watatoka. Nikasikia kitu kinanishika kikanitoa huku kuja kunitupa hapa. Nikasikia machozi na mwingika. Sababu katika yote niko tunaangalia ule mdogo ule wa miaka 12, mtoto anaanza jela tena kubwa, tena jela kubwa. Hilo jela kubwa, mtoto wa miaka 12. Nasikia roho yangu. Tukaachana hapa Jumapili, ilifika Jumatatu watoto wakaachiliwa. Haleluya! Haleluya! Milioni 2. Niko tu na uwepo na nguvu za Mungu kutoka kanisa, damu ya Yesu uzima wangu. Uzima wangu damu ya Yesu. Mchungaji alikuwa ananiambia mimi nitafanya njia zote. Kabla hajafika kapiga simu akasema mchakato umeanza. Nikasema nimewaona wamekuwa nje hapa. Kisha akaniambia hiyo milioni tunakuomba hutoi, lakini wanasafirishwa kwenda wapi? Kigoma. Huko sasa watawekwa kwenye makampi au warudi Kongo, watakapopata vitambulisho watarejea. Nikatetemeka. Nikampigia mzee, muujiza nataka haribika tena aje? Muujiza umeshasimama sawa. Sasa muujiza utaharibika namna gani? Ukatokea mtu mmoja akasema, mzee, wewe tunakuona uko mpakalio mafuta wa Bwana mtumishi. Sasa unajua tutakachokifanya, watoto hawataenda Kigoma. Tia milioni 5 hapa. Hawa watoto wasiende Kigoma, wanabaki sehemu, tunawatafutia madokumenti, wanaendelesha maisha na utukufu na mrudilia Mungu. Milioni 5 itoke wapi? Akampigia mzee. Mzee akamwambia, we, Mungu yupo, damu ya Yesu uzima, uzima damu. Mtu mmoja akajitoa akasema, mimi ninalipa hizo hela na ninawapeleka kwangu, utakuja kuwagombolea kwangu, na chakula tu nipatie chakula chao, niuzie unga, maharage, mafuta na uniuzie na mkate pale. Ukinipatia tu zile hela na Sukumia watoto wako. Na hivi tuko na watoto. Tuko nao. Haleluya. Sipendi kilalamika asije akasikie mtu mmoja hapo ile sema, wako wapi? Damu ya Yesu na uzima wangu. Na hivyo Mungu amenifanyia muujiza ule. Sikutoa chochote na sijatoa chochote. Ule mtu alisema mimi nafanya hiki kitendo, wewe sasa malizia malizia, viringisha viringisha, uje wachukue na uwafanyie dokumenti zao na kila mtu akae vizuri. Sehemu niliombewa milioni 12 sikupana hata moja. Hata 100,000 sikuitoa. Kila mtu nimempigia simu, watoto wako vizuri. Akasema kivipi? Naambia damu ya Yesu. Haleluya. Kila mchungaji aliniambia huwapati, huwezi kuwapata, pale ni shida, na kila mtu alinihepa. Lakini kanisa hili alikuniachilia. Kanisa hili lilinisaidia sana. Mchungaji alinisogelea kimaombi, kimashauri, na mpaka jinsi watoto walipatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hivi mimi najua ya kwamba hiyo inayodaiwa itapatikana pamoja na Mungu. Mungu ambaye ametosha mamilioni pale hashindi na kitu. Hiyo ni ushuhuda kubwa ambayo Mungu amenitendea. Mule ndani watoto walimkuta Mkongomani, wengine wako mule wameshafanya miezi na walidaiwa kila mtu milioni 5 milioni 5 na hawajaipata. Lakini wangu wamemaliza kama wiki kama mbili tu au mbili na nusu hivi nafikiri, na wametoka tena bila chochote. Si ni muujiza ule? Si muujiza ya ajabu? Tena Jumapili si hapa alisema na mama alikuwa shahidi. Akasema watatoka, watapatikana kama Mungu aishi. Alisema Jumapili, Jumatatu wako vizuri. Kinachosababisha wasifike hapa ni sababu wanalindwa, wanachungwa, hawajaachwa huru. Lakini ingekuwa wameshaachwa huru, kama tuko tunayumba na hawa saa hizi kabisa tuko tunashangilia. Haleluya. Hiyo ni ushuhuda yangu. Naamini Mungu wa madhabahu ni Mungu wa kweli na anafanya mambo makubwa na amenitendea kwanza mimi. Mungu mwenyewe ananimalizia deni ya milioni 12. Huyu ni wa mzao huyu? Si Mungu wa ajabu ule. Nitafute nini tena kule kwa Mwamposa? Nitafute nini kule kwa Mwingira Elias Josephat? Nitafute nini? Hapa mambo yote iko. Saa ngapi ya usiku mimi nakuja na? Naambia hata ifike usiku wa manane nitafika na miguu yangu itakanyaga. Baba ananiambia we kesho sasa. Ni nani kesho? Mie. Hakuna cha kesho. Hakuna cha kesho. Tulikuta wameweka pale walinzi. Naambia walinzi, tutapita na walinzi wako. Mwenye bodaboda akarudia nyuma, tukaenda huko tukakuja. Walinzi wanabakia hivi. Walishia tu kuona pikipiki yetu kwa nini kwa mataa. Inawapiga mataa hivi. Hadi tuko hapa. Bwana Mungu ni wa mzao huyu. Si ni Mungu wa ajabu huyu. Tena ni Mungu mzuri. Shuhuda yangu nyingine, nashukuru Mungu sababu nyumbani nimesikia pia watu ni wazima. Familia nyingine ambao bado haijaja, nasikia wote wako vizuri, wako salama, nasema jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu, sina cha kukulipa lakini Mungu ni mwema. Baba, kazi uko unafanya ni kazi kubwa. Na kuona na mimi unanitendea na unijue nilizaliwa wapi, nilitokea wapi, baba yangu nani, kilima yangu nani, hajaniuliza. Hajaniuliza, lakini niko naachilia tu. Miujiza inaenda kwa watu wote. Inaenda kwa watu wote. Baba, nakushukuru. Na huyu Mungu wako ni Mungu wa kweli. Na mimi nampenda sana na mimi nashuhudia makuu ya Mungu. Acha basi utukufu na sifa vimrudilie Bwana. Haleluya. Tena ushuhuda yangu ya mwisho. Haiko ya mwisho tu, narudia rudia tu tena. Ingine ushuhuda inanishangaza ndio hii mama mapasa, mama wawili. Leo tarehe 31. Kuna bakia madakika kidogo pale twende tarehe 1 mwezi wa ngapi? Yaani Dakika chache. Yaani chakula cha kwanza ambacho ndaanza nayo mwaka. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Chakula ambacho ndaanza nayo nini? Mwaka mpya. Taikula hapa kwa damu ya Yesu mwana wa Bwana. Usipoombe damu ya Yesu. Tena nitakula chakula cha aina yote ya chungu nitakula na meza ya Bwana nitakula. Kisha sasa hii mwaka wa 2006 ni yangu. Sema ni ya Mtume Deki. Ah, asante. Yangu papa. Ni yangu papa. Acha wivu. Acha wivu ya huduma. Acha wivu ya baraka. Ah, samahani baba. Niache nipite. Niache nipite. Hakuna, niache nipite. Niache nipite.
Pigie Yesu makofi mengi. Sasa zimebaki dakika 10 kama sio 9. Ukifika ile no, watu wanashangaa na sisi tunashangaa. Yaani tutapiga chochote kile, piga ngoma nini, luka luka, ile vitu sivunje. Luka luka. Sio? Lakini kabla ya yote nataka nini na huu ujumbe wa huyu mtumishi wa Mungu alitoka. Soma kitabu cha Isaya 43 mstari wa 19. Chap chap kabla mwaka hujaisha. Tumalize hapa. Kabla mwaka hujaisha. Chap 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 chap. Naomba mic. Naomba mic. Naomba mic. Chap chap. 43 mstari wa 19. Soma baba. Soma tena, muda ushaenda. Bado dakika 8.
Haleluya. Haleluya.
Ehe.
Nasoma kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Ehe.
Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Sawa. Sasa Bwana atafanya njia hata katika nyika. Ndivyo alivyofanya kwa ndugu yangu pale. Juzi niliongea juu ya watoto wale, nikawaambia haitapita wiki hii watakuwa wametoka wapi? Nje. Wametoka hawajatoka? Sifa ndugu ni kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ujumbe huu ukufikie na wewe uliyekaa pale. Haijalishi mapito, changamoto ulizopitia, Bwana atafanya njia. Na kwa sababu leo tunazungumza habari ya kitu kipya, mwaka mpya, neno jipya, ujumbe mpya, kila kitu kipya, si ndio? Tunaacha hapa ya mwaka jana. Zimebaki dakika 3 kama sio 4 kuacha mwaka wa 2025. Haleluya. Tunapouacha huu mwaka, hakikisha kila kilichokuwa hakifai unakiacha. Simama kwa miguu yako. Simama, simama pale ulipo. Muda ni mchache sana. Sema Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninatangaza chochote kilichotembea mwaka huu kikanisumbua au kunikarikisha, ninakiacha hapa kwa jina la Yesu. Mwaka huu ulikuwa wa mateso kwangu, naacha kila mateso, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni kazi, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni chochote ambacho kimesumbua maisha yangu, na kiachie maisha yangu sasa. Sema, achia maisha yangu. Kila pepo ulioshikilia maisha yangu mwaka mzima, achia maisha yangu. Natoka mwaka huu kwenda mwaka mwingine, maisha mapya, uchumi mpya, kazi mpya, biashara mpya, watoto wapya, ndoa mpya, uchumba mpya, kazi mpya, kila kitu kipya. Achia maisha yangu leo katika jina la Yesu. Ninatoka, ninatoka, ninatoka.
Bwana akatenda neno jipya kwenye maisha yako. Bwana akatenda neno jipya kwenye uchumi wako. Bwana akafanya kitu kipya kwenye ndoa yako. Bwana akafanya kitu kipya kwenye biashara yako. Bwana akafanya kitu kipya kwenye masomo yako. Bwana akafanya kitu kipya kwenye kazi yako. Bwana akafanya kitu kipya kwenye biashara yako. Bwana akafanya kitu kipya kwenye huduma yako. Katika jina la Yesu. Bwana afanye kitu kipya kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako. Bwana afanye kitu kipya. Sema Bwana fanya kitu kipya. Bwana fanya kitu kipya. Naacha maisha mwaka huu, naanza maisha mapya katika jina la Yesu. Naacha maisha mwaka 2025 yaishia hapa, kushindwa yaishia hapa, kushindwa kuishia hapa katika jina la Yesu. Natangaza kuinuka tena, natangaza kufanikiwa tena, natangaza kubarikiwa tena katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tangaza kuinuka upya, tangaza kuinuka upya katika jina la Yesu. Tangaza kuinuka upya, tangaza kuinuka upya. Acha yale yote 2025 maisha yako yaishie hapa. Anza maisha mapya 2026, maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Anza maisha mapya katika jina la Yesu. Haya, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya. Zima mziki pale kidogo. Zima mziki, watumishi wa Mungu tusogee hapa kidogo, tusimame hapa. Alafu tutamshukuru Mungu. Amen. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Zimebaki dakika 2. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Alafu baada ya kumshukuru Mungu tu tutashangilia mwaka mpya, si ndio? Na kupeana hongera. Baada ya hapo tutapata neno. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, anza kumshukuru Mungu pale ulipo.
Nasema asante
Ninakushukuru Mungu kwa neno lako.
kwa mema yote ambayo ametenda kwa ajili yetu siku ya leo. Maana Bwana, ikiwa nimepata nafasi ya kukuabudu kwa hii tarehe, hii saa, hii muda na hii dakika, nikiwa ndani ya hili kanisa, damu ya Yesu uzima wangu, uzima wangu damu ya Yesu. Baba, nashukuru sana, maana hapa nakuja kumalizia mwaka hapa na kuanza mwaka mpya na wewe tena tukiwa hapa. Na ndiyo maana Bwana tuna moyo wa heshima, moyo wa asante, moyo wa shukurani. Tulipitia majanga, tulipitia mambo mengi, tulipitia mazito, tulipitia vitu vingi, tulipitia magonjwa, tulipitia kuibwa, tulipitia kunyang'anywa, tulipitia watoto kufungwa. Yale yote yakawa majanga mazito kwa ajili yetu. Na hivi leo tunaenda kumalizana na mwaka wa 2025. Mwaka wa 2025 tunakuaga bye bye, bye bye. Sisi tunaondoka, sisi tunaenda pamoja na Mungu wetu ndani ya mwaka mpya. Bye bye. Na utukufu kurudia Bwana kwa jina.
Haleluya. Tuhesabu 1 mpaka 3, tutaimba Happy New Year. 1, 2, 3, Happy New Year. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Piga makofi na vigelegele. Happy New Year.
Watu wawili watatu ambao Happy New Year. Mwambie umeinuka upya. Yaani leo tumeinuka upya. Kila kitu kipya, maisha mapya. Wewe hata kama mwaka jana uligombana na mtu, achana naye. Anza upya. Maisha mapya, uchumi mpya, kazi mpya, mahusiano mapya, uchumi mpya, mapendo mapya, uchumba mpya, ndoa mpya, biashara mpya, kila kitu kipya. Haleluya! Haleluya! Sasa kuna ujumbe. Haleluya. Sisi tunaendelea. Sema sisi ndio kwanza tunaanza. Ndio ibada inaanza. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Nitoe ratiba fupi. Tutakuwa na neno sehemu mbili. Haleluya. Sehemu ya kwanza nitatoa mimi, sehemu ya pili nitatoa Pastor David kutoka Kongo. Haleluya. Alafu baada ya hapo tunakuwa na break fupi. Sema break fupi. Fupi sana. Mama nani amefanya mambo yake, kwa hiyo Mungu ni mwema. Mama simefanya kila kitu. Je, mwaka mpya? Haleluya. Sema haleluya. Mwaka mpya, mambo mapya. Kila kitu nini? Kipya, uchumi mpya, kazi mpya, nyumba mpya, kazi, biashara, chochote kipya. Haleluya. Amenitendea. Amenitendea. Nani? Amenitendea. Haleluya. Amen. Ujumbe wangu unaambatana na neno kwamba mwaka huu ni mwaka wa ushindi. Sema ushindi. Ila nikwambie kabisa, usije ukashtuka. Mwaka huu una vituko vingi. Sema vituko. Lakini ushindi upo. Haleluya. Sema haijalishi chochote kitakachotokea, lakini mimi nitashinda. Nitainuka tena, nitasimama tena, nitakimbia. Baada ya kukaa nitakimbia. Sema nitakimbia, sitokaa. Tena kwa speed ya jet. Sio speed ya kawaida. Hata yule aliyekutangulia atakushangaa yule. Sema fiu. Niko mbele. Haleluya. Lakini mimi hata nikiwa vipi nitakutana na nyinyi. Sema ndio. Tutaongea, tutasalimiana. Haleluya. Haleluya. Nilimwambia baba pale amesahau. Nimemwambia Kongo haitakuwa na nini? Nimempa miezi mingapi? Miezi mitatu. Hajasikia hata tangazo. Jana tu Umoja wa Mataifa umetangaza neno juu ya Kongo. Hujasikia wewe? Hujasikia. Haleluya. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Nimemwambia miezi mitatu. Jana tangazo limetoka Umoja wa Mataifa. Kongo inaenda kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kila mipaka inakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu. Tutakwenda Kongo, tutakwenda Kigali, tutakwenda Burundi, tutakwenda kote. Pigia Yesu makofi mengi. Lazima tushinde zaidi ya nini? Ya kushinda. Mvua inakuja ni manyunyu ya baraka. Sema manyunyu ya baraka. Itakuja tu mdogo mdogo, itaonyesha kidogo, usikimbie kwa sababu ni baraka. Nyesha mvua ya baraka leo tukuone. Mbona mwendelee? Soma pale. Kutoka 32 mstari wa 18.
Haleluya.
Yes.
Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 18, akasema, hiyo ni sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani.
Aha. Aha. Ndio. Akasema hiyo ni sauti ya watu wapigao kelele. Ni sauti ya watu wanaopiga kelele kwa sababu ya kushinda vita vyao. Sema nimeshinda vita vyangu. Umekaa kimya. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa vita. Mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa vita.
Sasa umetoka kwenye vita, umekwenda kwenye ushindi. Tazama hawa wanaopiga kelele za ushindi kwa sababu ya vita walivyopitia. Soma bwana.
Wala si sauti ya watu
Wala si sauti ya watu wapigao kelele.
wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa,
Endelea.
bali kelele za watu waimbao ndizo zinazosikika.
Bali ni kelele za watu waimbao ndizo zinazosikika. Kwa sababu gani? Ya ushindi. Soma mstari wa kwanza E. Huo huo 18. Mstari huo B.
Nasoma 18b.
B.
Wala si sauti ya watu wapigao kelele.
Wala si sauti ya watu wafanyaje? Wapigao kelele. Sema sisi hatupigi kelele. Sauti zenu mbona ziko chini? Kwa sauti kubwa. Ila mnafanyaje? Mnashangilia ushindi. Akasema wanapiga kelele, sisi hatupigi kelele, bali tunashangilia ushindi wetu. Sema tunashangilia ushindi wetu. Mwaka huu ni mwaka wa tofauti kwenye maisha yako, na kutangazia baraka ya maisha yako juu ya mwaka huu, mwaka wa ushindi, mwaka wako wa ushindi. Usiposhinda mwaka huu utashinda tena. Nenda ukashinde kwa jina la Yesu. Anza kushinda sasa, anza kufanikiwa sasa, anza kubarikiwa sasa, anza kukombolewa sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema nimekombolewa, nitashinda zaidi ya kushinda.
Nimekombolewa, nitashinda zaidi ya kushinda.
Baba, katika jina la Yesu napokea ushindi kwa jina la Yesu. Sema napokea ushindi, napokea ushindi, napokea ushindi.
Napokea ushindi, napokea ushindi, napokea ushindi.
Waambie watu watano kwamba nimepokea ushindi leo. Watu watasikiza kelele za nini? Za kuimba, za ushindi.
Kelele za nini?
Kelele za ushindi. Imba. Haleluya. Nimsikie mtu mmoja akishangilia akisema haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Wangapi wanatamani kushinda siku ya leo? Unatamani kushinda? Njoo kamata mkono wangu hapo. Kimbia haraka, kamata mkono huu hapa. Kamata, kimbia. Achia mkono, kimbia sasa. Usinishike. Kimbia, kimbia. Kamata, kimbia, kimbia. Kamata mkono, kimbia. Kamata mkono, kimbia. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina. Nenda ukashinde, nenda ukashinde, nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Pokea ushindi. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi. Pokea kufanikiwa. Haleluya. Hakika nimekuona Mungu ukitenda miujiza. Leo hii natoka na baraka zangu za mwaka mpya wa 2026. Vile nilivyokuwa mwaka jana sivyo nitakavyokuwa leo. Nitabadilika kuanzia sasa kwa sababu ya ushindi wangu, kibali changu, neema yangu. Haleluya. Neema ni neema, ni baraka, grace, sio? Ziko neema kubwa na ndogo ndogo. Sasa wewe chukua zote, kubwa na ndogo zote, zoa. Sema nitazoa kwa jina la Yesu. Zote kubwa na ndogo nitazoa. Tupate nyimbo moja alafu tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Nyimbo moja ya kusifu.
Kwa kweli mtu ambaye hajui ukuu ambao Mungu amefanya kwa ajili yake haezi akachangamuke. Lakini kama unajua ukuu ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako tangu tarehe 1 ya mwezi wa kwanza hadi leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ingine, lazima uchangamuke, lazima ufurahi kwa utukufu wa Bwana. Kama kuna mtu ambaye anajua matendo makubwa ambayo Mungu alimtendea, simama tu pale kwenye uko na upige makofi yako mara 7, maana alama ya 7 ni alama ya ushindi pamoja na Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi kabisa. Piga makofi, piga, siyasikia makofi, piga kabisa, siyasikia makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya! Unajua mpaka na sai wale ambao waliandika vibarua juu ya maisha yako eti ya kwamba hautafika mwaka wa 26, sai kwenye biko banasirika ya ajabu sana, Wanajiuliza kama baingie chini ya udongo wala chini ya mti wala wapi, wanajiuliza. Lakini wewe sababu ya upendo wa Mungu, Mungu amekuzunguka kama mawimbi. Lazima wewe ushukuru Mungu na ushangilie Yesu wako, sababu wewe hauko wa mzuri kushindia wale ambao wamefariki. Haleluya! Ndio maana baba mchungaji amesema neno nzuri sana. Anasema ya kwamba sisi hatushangilie sababu ya vita, sisi hatushangilie sababu ya hiki na kile, lakini tunashangilia sababu ya ukuu wa Mungu ambao amefanya juu ya maisha yetu. Maana kulala na kuamka ni sio jambo rahisi, ni muujiza tokana na Bwana. Haleluya! Unajua wangapi wenye elimu, wenye pesa, wenye gari, wenye kina kile ambao sasa hawapo? Wenye wanasoma masomo ya ajabu sana, lakini sai wao hawapo. Wewe mtoto wa damu ya Yesu unaonekana siku ya leo. Haleluya! Ndiyo maana tutasoma neno fupi kwa siku ya leo kufuatana jinsi mchungaji alianza somo letu, nami nitagusia pale pale kidogo tu. Msomaji wetu mzuri atatusaidia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 118, na utasoma mstari wake wa 13 na kuteremka. Zaburi ya 118 mstari wake wa 13 na kuteremka. Karibu sana msomaji. Karibu sana. Karibu.
Asante. Nasoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 13.
Ndio.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Ya. Endelesha.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Ndio. Ndio.
Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki.
Ndio. Ndio.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Amen. Endelesha. Endelesha.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Sitakufa. Leta makofi kwa Bwana, leta makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua kusema amen haiko hitaji. Ama siwezi kusukuma useme amen. Lakini kusema amen yako wewe inaleta ushindi katika maisha yako. Amen. Sasa wakati tunasema amen, wewe unabakia kimya, unabakia amen, amen. Kwetu sisi pale tunaona hapa mambo hayako sawa. Hauoni makuu ambayo Mungu amefanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati wa amen nasema amen. Maana ukisema amen hata mapepo yenye pale inakimbia. Amen ni moto. Haleluya. Biblia inashuhudia inasema ya kwamba katika mwaka wa 25 walikusukuma sana wewe ili uanguke. Majaribu ya kila aina ulipitia, mapepo ilikufuata, mikosi na balaa ilikufuata ili wewe usifikie katika malengo ya kuingia mwaka wa 26. Lakini Bwana wa majeshi akakupigania. Haleluya. Magonjwa ya kila aina wewe uliipata, shida za kila aina uliipata, hata ukabebwa kwenye gereza, wakaandika jina yako katika kitabu cha watu ambao hawataonekana. Lakini wakati filme ya Mungu ilipofika, Mungu akasema hapana, ningali na haja ya mama wawili. Tuseme amen. Haleluya. Ningali na haja ya ule dada Sofia, ningali na haja ya ule dada Jabia Janete, ningali na haja na ule bwana.
Haitawezekana hata kama wanamsukuma sukuma namna gani na majaribu ya kila aina, mimi Bwana ndamsaidia. Haleluya! Ndiyo maana unafikia siku ya leo, maana pasipo mkono wa Mungu haungefika siku ya leo. Haleluya! Nakumbuka siku moja niko natoka wapi? Panaita Tegeta, kama Tegeta kule vile. Tegeta Kizani. Tuko ndani ya gari. Kijana mmoja anapita na pikipiki. Hakungoya ngoya mkichwa pa! Akaanguka chini pale pale akakufa. Damu ikamwangika. Tukaona huruma sana. Ule yake ilifanya nini? Iliishi. Ule naye alikuwa anapenda naye afike siku ya leo. Amen. Lakini kuwezekana kwake. Sasa wewe ikiwa kama Mungu anakusaidia, anakuwezesha hata upite majaribu ya namna gani, maana mwaka uliopita ilikuwa mwaka wa shida, ilikuwa mwaka wa matatizo. Haleluya. Ona kwetu Kongo, niliambia washirika kanisani, waambia nyie bots kanisani mnaanza tokea saa 3 za usiku mpaka vile kutakucha, Mungu kumagoti, Mungu mnaambia Baba asante sababu umetuepusha na mkono wa mtu mbaya. Haleluya. Haleluya. Unatuepusha na mkono ya muuaji, unatuepusha na mkono ya watesi. Leo tunawakia tuko na uzima. Haleluya. Maana wengi walifariki, wengi walikufa, lakini mimi na wewe Bwana ametusaidia. Anasema ya kwamba mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ulifanya muujiza, ulifanya ishara, ikaleta neema ya ukingo na utisho kwako. Haleluya. Ndio maana ulipita katika majaribu ya kila aina, vita vya kila aina, magonjwa ya kila aina, kudhulumiwa kila aina, lakini mkono wa Bwana ukakuwa juu ya maisha yako. Leo naona tarehe 20 na ngapi? Na 6. Haleluya. Hata sai nikifariki, sai nikifariki, kumsalaba yangu banaandika nini? 20 na ngapi? Haleluya. Haleluya. Sai. Sababu ya nini? Bwana aliniepusha na matatizo ya 25, akapenda na mimi niingie mahali hapa. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba utukufu wako wa pili utakuwa mkubwa sana kuliko utukufu wa kwanza. Maisha yako ya 2026 itakuwa ya kuinuka sana kushinda maisha ya 2025. Haleluya. Ili uamini. Anateremka pale chini, anasema jambo moja ya ajabu sana. Anasema ya kwamba sitakufa. Haleluya. Sitakufa lakini nitaishi ili nitangaze matendo makubwa ya Bwana. Kama Mungu alikuacha wewe mama, kama Mungu alikuacha wewe baba, c'est parce que anajua kama hii 2026 wewe utatangaza matendo makubwa ya Bwana. Haleluya. Kama uko mwimbaji utaimba zaidi ya kuimba. Kama uko muombaji utaomba zaidi ya kuomba. Kama uko mama kiongozi utakuwa mama kiongozi wa mama viongozi. Haleluya. Kama tuko na kanisa moja tutakuwa na makanisa. Amen. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba sitakufa. Baba mchungaji, walikusukuma sukuma juu ya manyumba ya kupanga, wakakusukuma, kamata kanisa leo wanitosha hapa, kamata kanisa wanibeba hapa, lakini haukukufa. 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 Bwana alikuwa anakutayarishia nafasi. Haleluya. Bwana alikuwa anakutayarishia nafasi nzuri ili wewe utangaze matendo makubwa ya Bwana. Na ndio maana nikwambia jana, siku nilikuwa mahali hapa, wewe hautakuwa mchungaji hapa kwa Tanzania, hapana. Wewe utakuwa mchungaji wa kimataifa. Amen. Na siku anafika kwetu Kongo, mimi namubeba biro yetu. Na wewe wapi? Maana Kongo ndio ataanzia. Maana alitabiri ile mambo na ile mambo yuko nafikia. Siku anafika Kongo, mimi namubeba kwa hii biro yetu ya kimataifa.
Amina. Amen.
Tuseme amen. Tuseme amen. Hii ya nini? Ya kinini?
Ya kimataifa. Kote kwenye anafika iko na wakati wa kutia wachungaji chini, watumishi chini, anahubiri bila tatizo, bila shida wala yote ya kimataifa. Nchi ngapi kwa hapa?
Amen.
Amen.
Amina.
Sababu nimeona iko nabii.
Amina.
Unabii wake ambaye aliyosema Jumapili hapa inakamilishwa. Inakamilishwa. Inakamilishwa na haitafika ile mwezi wa tatu. Tutashuhudia haleluya. Matendo makubwa ya Bwana tutayashuhudia.
Amen.
Anasema ya kwamba sitakufa. Wewe mtoto wa uzima wa damu ya Yesu hautakufa. Hii mwaka wa 26 iko mwaka yako ya kuinuliwa, iko mwaka yako ya kubarikiwa, iko mwaka yako ya kuvuka mipaka zaidi ya mipaka. Haleluya. Kama unajua imba pole pole, ili wakati wa kufanya nini? Unapanda level kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nitangaze matendo makubwa ya Mungu. Niko natangazia mtu mmoja mwenye hatakufa mwa mwaka.
Amina.
Kama unajua kama hutakufa mwa mwaka, shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele kwa neema ya Bwana. Haleluya. Tena niko nakwambia mzee, nasikia sauti inaniambia hautakufa. Baba hatakufa.
Amen.
Tena nimewaambia wazi, maana watenda mabaya walikusudia huyu baba hii mwaka asingemaliza.
Amen.
Hii mwaka mzee usingemaliza. Maana vita na mimi uko nayo haiko vita ya mchezo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Rusha makofi kwa neema ya Bwana, rusha tu makofi tu. Sema huyu baba hatakufa. Sema hatakufa. Sema ataishi, ataishi, atatangaza matendo makubwa ya Bwana katika kanisa hili. Baba, mimi nakwambia leo hautakufa, hautakufa tena, na kila aliyesimama upande wako Bwana atampiga.
Amen.
Fanya angalisho kupatiwa na ndugu. Papa, come on. Come on. Fanya angalisho kufuatiwa na ndugu. Kufuatiwa na nani? Kufuatiwa na nani? Heri vita ya nchi kuliko vita ya ndani. Mtu aseme amen.
Amen.
Unajua mkutano unaweza fanyika papa. Leo tunaweza fanya mkutano. Mealiko ya watu yote mimi mkutano yake hii.
Amen. Amen.
Jua pokeeni masiku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua nasikia sauti inaniambia kwamba huyu baba mpango mkubwa sana alikuwa anaandaa kwa ajili yake.
Ni kweli kabisa.
Mpango mkubwa ya kuingia hata katika jela, katika serikali, kuingia pale. Lakini faites attention. Omofatiwe na mtu wa nje, usifatiwe na mtu wa ndani.
Amina.
Amen.
Amen.
Kaa chini papa, kisha ibaki tuombe. Ni chakula ya madhabahu. Haleluya. Haleluya. Na sababu ya hiyo, kama unajua kama hautakufa utaendelea kuishi. Andiko nasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 22:12 akasema ya kwamba tazama naja upesi na ujira wangu mikononi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake aliyoifanya.
Amen.
Je, wewe unapaswa kuangalia maisha yako. Leo hii ni siku yangu ya kwanza leo. Siku ya kwanza. Ndampatia Mungu nini? Nini nitampatia? Kitu gani nampatia ili na mimi niendelee kuishi, niendelee kuwa? Mbegu gani ambayo ndapanda ili kesho yote?
Amen.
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 Halo. Halo. Mbegu gani mzee? Mbegu gani baba yenyewe unaandaa, yenyewe utapanda? Mbegu gani yenyewe unaandaa utapanda ya hii mwaka ili kesho uvune? Mbegu gani? Wewe mwimbaji uko pale, mbegu gani yenyewe unaandaa, yenyewe utapanda leo kwa ile Haleluya. Kwa ile madhabahu yenye niko nasikia ushuhuda, yenye niko nasikia watu wanashuhudia, mbegu gani yenye utapanda pale ili kesho baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu upate kuvuna mbegu gani? Kama ungelikufa wewe, unajua gharama ngapi wangefanya kwa ajili yako? Wangenunua serikali, wangenunua hiki na kile, wangenunua matante, wanafanya hiki na kile na hiki na kile, wanatia pale. Wakutoka Dubai wanakuja, wakutoka Kongo wanakuja, wakutoka wapi wanakuja. Mimi nasemaka hivi mie, mchungaji, siku mimi nitakufa, Mungu na bahati mbaya. Mungu na bahati nini? Si hata nisika na kuyakuja. Mchungaji akasema hapana, rafiki yake Herma iko kule Tanzania, mumwambie akuye, naye atakuya naye. Haleluya. Haleluya. Unajua gharama ngapi yenye utafanya? Mama baba anasema hapana, mchungaji wetu aliweza kutuhubiri siku yo ile siku ya kuanza mwaka hiyo ndio tuhubiri, haitawezekana. Mchungaji, twende na mimi tutaenda. Haleluya. Unaenda Kongo bila kulalia, bila kuwazia, mwenda tu muziki kashefu na iko tu pale tu. Nyimbo tu huko mnaenda. Haleluya. Na sura iko nafanya nini? Iko na ngaragara yote. Haleluya. Sasa jua gharama ngapi yenyewe unaweza kuyafanya, mateso ngapi ambayo uliyapitia katika mwaka wa 25, vita ngapi ulipitia katika mwaka wa 25, lakini Bwana wa majeshi akakupigania,
Amina.
akakutetea, akakuonea huruma. Na ndio unasikia mchungaji anakuambia, anahubiri kwanza, mhubiri wetu kwanza anahubiri anasema kwamba Bwana, sisi hatupige kelele sababu ya vita, hapana, tunapiga kelele sababu ya shangwe. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu ya Ufunuo ya 22:13 yake, 12 yake pale inasema ya kwamba tazama, naja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake alivyoifanya. Sawa sawa na kazi yako ambayo unaifanya ndio dhabihu yako ambayo utayapanda kwenye madhabahu kuanza mwaka pamoja na Bwana. Haleluya. Dhabihu ya kuanza mwaka pamoja na Bwana ili kesho upate matunda mazuri.
Amina.
Amen.
Amen.
Simama niombe Mungu.
Simama pale ulipo,
Simama niombe Mungu. Na najua ya kwamba umeandaa kabisa vizuri sana.
kamata na sadaka yako pale ulipo.
Na itakuwa ni baraka pamoja na Mungu.
Mbegu, kamata mbegu yako,
Kwa hiyo mbegu yako.
sio zile ambazo tulisema uweke kwenye bahasha. Kamata mbegu yako hii, zile za kwenye bahasha.
Yes.
Kwa unachokipanda ndicho utakachokivuna.
Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipa, Ee Bwana, Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande, oh, milima yote Baba, Ee Bwana, Ee Bwana. Imba kabisa, maana ni muda wa kuinuliwa pamoja na Bwana. Kwa imani nisimame, nipande, milima yote Baba, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana. Panda mara moja katika maeneo ya madhabahu, na baba mchungaji atakuwa pale kwenye madhabahu.
Miwili. Sema Mungu Baba, napenda mtu wa imani, maana hapo nataka kufanya maombi ya declaration mbele za Bwana. Kama ni mauti ibakie mwa ile shimo, kama ni kila kitu yote kibakie mwa ile shimo, na wewe utoke mzima. Biblia inasema ya kwamba mniite nami nitaitika, nitawaonesha mambo makubwa. Kwa hiyo hapana kaa kimya, japo kuwako mtoto mdogo mahali pale, fungula kinywa chako, Mungu akunyangule, Mungu akuinue, maana vita ambavyo unayapitia sio ya mchezo, ni vita vikubwa sana. Lakini Mungu wa mbinguni, Mungu wa madhabahu ya mahali hapa leo akutendee mema zaidi ya mema. Sema Mungu Baba, siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 26, ninahitaji Bwana neema yako iwe pamoja nami, nguvu zako ziwe pamoja nami, kila ubaya yote, sema bien, kila ubaya yote kwa nguvu, kila ubaya yote ambayo ilitendeka juu ya maisha yangu kwa mwaka wa 25 ipotelee mbali, haina uwezo, haina mamlaka juu ya maisha yangu. Baba, sitakufa. Sema mzuri, sitakufa, sitakufa, lakini nitaishi, lakini nitaishi, nitangaze matendo makubwa. Nahitaji Bwana hii mwaka wa 26 nitangaze matendo makubwa, matendo ya ajabu, matendo ya kuinuliwa, matendo ya kubarikiwa, matendo ya kupanda viwango juu ya viwango. Leta maombi, leta maombi, leta maombi, leta maombi, leta maombi, leta maombi. Omba sasa, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako sasa, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Omba, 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 omba. Popote omba. Baba, katika jina la Yesu natangaza kuinuliwa, natangaza katika jina la Yesu.
Tangaza kuinuliwa na Bwana, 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 tangaza kuinuliwa na Bwana.
Nitainuliwa, nitakombolewa kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu unayeshinda.
Karibu brother, asante baba. Haleluya. Karibu kwa mzazi baba. Jisikie vizuri mzee wangu. Asante. Dada, Mungu akubariki. Kuja pitia hapa, kuja. Mungu akutendee mema sababu unajua pia kutunza watoto wako kwa kutoa sadaka. Na Mungu abariki kabisa hii hatua umefanya. Huyu akuwe mlango wako wa neema. Huyu ndiye atakuwa msaada wako. Yaani kama babake. Karibu kule nyuma. Karibu. Karibu mzazi baba, karibu. Ushamaliza? Sikuona hata baba. Karibu mamangu. Karibu kabisa. Karibu mzee wangu. Karibu mama. Asante sana. Karibu. Mama mchungaji, toa dhabihu unapo unafurahi unacheza. Unatoa mali yako unapo unacheza na Mungu naye anacheka, anafurahi, anakuongezea maisha. Haleluya, urakome uruta mazina yose muisi. Haleluya.
Simama pale kwenye huko. Simama sasa. Simama sasa, uanze furahia sadaka yako ile unatoa. Hapa cheza malinga yote. Toka hata pale kukiti, sogelea hapa mbele ni sawa tu. Maana leo ni siku ya hatari.
Shangilia. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi